Jambo moja, manake nimeona mchangiaji analirudia kila wakati kwamba anaona kama vile wanawake wanapewa privilege sana kuliko wanaume na kwamba anahisi ni tatizo la kimuundo. Hapana. Nilipenda kumpa taarifa kwamba katika mikakati ya kuleta usawa kwenye jamii, mara zote wanaotunga sera wanaangalia kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikandamizwa na mifumo ya kijamii na kiuchumi systematically. Kwa hivyo kutoa kipaumbele kwa wanawake, kutoa kipaumbele kwa watoto wa kike ni jambo la msingi, kwa sababu mifumo ya kijamii tayari inatoa kipaumbele kwa wanaume.
Mheshimiwa Jesca, asante Mheshimiwa Jesca, unaipokea taarifa?
Usipokee hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei.
Sawa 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 sawa, usipokee.
Siipokei taarifa yake kwa sababu kama hayo makundi ya kijamii anaona yanawapaga wanaoshindwa, wanaoonekana wanaonewa. Hivi sasa hivi watoto wetu wa kiume waonewi wanavyoingizwa kwenye ushoga? Mmetoa kipaumbele gani? Taarifa yake siipokei na ninashangaa kwa sababu pia inatoka kwa mwanaume, sijui kwa nini. Alafu daktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Waziri, ukiona umesimama hapo tuambie mpango wa wanaume kuwawezesha na kupambana nao. Mimi nimekwenda Iringa, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipe muda nikushuhudie. Watoto walibakwa sehemu moja kwenye mtaa, watoto 17. Nikaenda kufanya mkutano na wanawake na wanaume. Wanaume wakaniambia kabisa, tukienda dawati la jinsia sisi wanaume hatusikilizwi, tunawekwa tu ndani. Wanaosikilizwa ni wanawake. Ndio maana sisi tumeamua kuwaacha wanawake wabaki na watoto wao. Sasa unaona shughuli inayotukuta tukitelekezewa. Lazima kuwa na strong voice kwenye nyumba. Zamani tulikuwa tunaambiwa kabisa, wewe mama amekupiga na miko, amekupiga na fimbo na vijinga vya moto, baadaye anakuambia subiri babako akirudi. Akiingia simba pale lazima ubadilike tabia, unyoke. Leo wanawake hatuwezi kuwalea watoto peke yetu, ndio maana sasa wanakaa wanakwenda kuwa mashoga, wanakuwa hivi. Tunataka strong voice, tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu. Ushangiliaji huo Mheshimiwa Dorothy Gwajima unawakilisha Watanzania walio wengi, naamini hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, muda wetu wa mchana umeisha. Tuna tangazo dogo la wageni ambao